Kamili ambayo inaendelea kujitokeza nukta baada ya nukta. Kwa sasa, kabla tuzamie mdahalo, mtazamaji, wacha tukupashe yanayoibuka katika maeneo ya Nyeri, Mlima Kenya pale. Mwanahabari mwenza kwa kawaida Clement Masombo huwa hutupasha kuhusiana na hali maeneo yale. Nyeri leo tuseme nini? Waandamanaji wamejitokeza, Masombo?
Naam, shukran sana Wakesho. Tofauti na maeneo mengine ya taifa kama vile Mombasa tulivyoona, hapa katika eneo la Nyeri hali ni ya utulivu tu. Biashara zinaendelea kama kawaida. Hatujashuhudia waandamanaji kujitokeza kushiriki kwenye maandamano hayo ya leo, lakini pia cha msingi kuripoti ni kwamba tumeona maafisa wa polisi wakishika doria katika maeneo tofauti tofauti ya mji huu wa Nyeri na vile vile miji mingine katika eneo hili zima la Mlima Kenya. Na pia kama ilivyo tulivyoshuhudia juma lililopita ni kwamba eneo la Karatina ndilo limekuwa la hivi punde ambalo waandamanaji wamekuwa wakijitokeza sana kushiriki kwenye haya maandamano wakifunga barabara, lakini kwa sasa pia tunaweza ripoti kwamba hali bado imetulia kule eneo la Karatina na maafisa wa polisi wamejitokeza kwa wingi kushiriki kwenye haya maandamano. Lakini hapa mjini Nyeri, japo kuwa hali ni ya utulivu, nataka nizungumze na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakilalamika kwamba licha kuwa hali ni ya utulivu, kazi haiendelei kama kawaida. Hebu nizungumze na huyu atueleze. Ndugu, unaitwa nani na we ni mhudumu wa taksi hapa?
Kabisa, miaka kama 40 hivi sijaona.
Hali iko vipi kufikia saizi? Hakuna maandamano, kazi iko vipi?
Mi naitwa Mbao, mi ni dereva ya taxi. Tangu miaka kama 40 sijaona namna hii. Kazi hakuna, tuingia hapa saa 12 na hakuna kazi. Customer anakuuliza akiwa mbali. Wanajeshi hata wa semi generation wanaita jeshi, wameingia, tunawaambia bado, lakini hawezi toka nyumbani. Sisi tunategemea watu kutoka Nairobi na upande kwa upande. Yeah, ile kitu naweza ambia serikali waachilie hii vijana wafanye nini demonstration yao peaceful, na wao wajijue ni akina nani wako kwenye hiyo geni yao, kwa namna wengine wanakuja kuharibu sana sana. Nyeri huwezi pata ujinga kama huyo hapa, ati mnapata ni wezi. Sisi tunapigana na wezi, lakini Gen Z iendelee na kazi yao. Hai, lakini uchumi inaonekana iko chini kabisa. Naye rais asikize hao watu, ajisipige kivua, asikize hao wanajenzi, kwa maana wamekuja kutusaidia sisi. Ni wazee tumezeeka, sasa ndio wako top. Yeah, na waandishi wa habari washuke hii watu ya media kabisa, washuke wasije wakipigwa na hiyo wakora wakora au serikali. Askari ni wa aina mingi sana, wengine wako kama sijui wanatumia nini, anataka tu kupiga kupiga bila kuuliza swali. Kwa maana wachunge hii watu wa media, isipokuwa ni watu ya media tungekufa zamani. I'm 100% nikisema namna hiyo. Yeah.
Naam, shukrani Wakesho, imesikia tu pia akitoa tahadhari kwa wanahabari kwamba tujichunge tusije tukapigwa na wale wezi ama wale maafisa wa polisi ambao ni hawana nia njema kwa wananchi na vile vile kwetu sisi wanahabari. Lakini ulivyosikia ni kwamba hapa hali ni ya utulivu, lakini biashara nayo haifanyiki kawaida. Watu wameogopa kujitokeza kuja kufungua biashara zao ama kusafiri kwenda maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini kutoka hapa nina uhakika tutakuwa tukielekea eneo la Karatina ambapo tutaenda kuangalia nako hali iko vipi, maanake kule ndipo ambapo tumekuwa tukishuhudia vurugu za aina yake baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi.
So dakta kabisa, mpenzi mtazamaji, huyo ni Clement Masombo kutoka maeneo ya Nyeri. Bila shaka wanahabari wote wawe salama, manake hii shughuli ni kama mtego unawapata waliomo na wasiokuwemo. Asante sana Clement Masombo. Mtazamaji, moja kwa moja nataka tuzamie mdahalo wetu hapa studioni. Wageni wangu nilivyokuarifu, tuko na Luchetu Likaka, mchanganuzi wa sera, na vile vile Ken Echesa ambaye ni wakili. Karibuni sana. Moja kwa moja, sijui nianze kwako wakili.
Asante. Naam.
Hebu tuambie tathmini ya leo ni ipi kulingana na wewe?
Maandamano ya leo ni maandamano ya kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inawajibika, kwamba Rais Ruto anayatenda yale Gen Z wanataka ayatende, na walimpatia matakwa na matarajio yao. Ukiona maandamano ya